Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Nas'aluka fi'la alkhairat wa tarka almunkarat wa hubba almasakin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin. Warhamillahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwatal muslimina ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu katika iman na ndugu zangu katika asili yetu, napenda kuyaelezea haya ambayo yaliyonukuliwa kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu, naye akawa ameyanukul kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hakika ametaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kisa cha mtu miongoni mwa Bani Israil ambaye mtu huyo na yeye alikuwa ameomba kwa baadhi ya wale Bani Israil aweze kumkopesha kiasi ya pesa kama dinari 1000. Na wakati akiomba, yule aliyokuwa anamuomba alimwambia ampelekee shahidi ambaye atakayeshuhudia hiyo hali ya kukopeshana. Yule aliyokwenda kuomba kukopeshwa, kwa kuwa alikuwa hana shahidi, alisema kafa billahi shahida, Mwenyezi Mungu ndio atosha kuwa ndio shahidi wangu. Na yule bwana aliyokuwa ameenda kukopwa, baada ya kuambiwa hivyo akasema tena, faatini bilkafil, niletee mimi mdhamini. Yule bwana aliyoenda kukopa, kwa kuwa alikuwa hana mdhamini, akawa amesema kafa billahi wa kafila, yatosha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mdhamini. Basi baada ya kuyasema hayo, yule bwana aliyoenda kukopa akawa amesema, basi swadakta, yote uliyoyasema nimeyakubali, kwamba shahidi yako ni Mwenyezi Mungu na mdhamini wako ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi akawa amemkopesha kiasi ya kile alichokuwa amekitaka, dinari 1000, kwa kukubaliana kwa siku maalumu atakuwa amerejesha. Basi baada ya kuwa ametumia zile pesa na mahitaji yake, ikawa ametoka kuelekea katika bahari, yani ili aweze kupata kipandwa, yani merkebu, au aweze kupanda jahazi itakayomtoa pale alipo, maana ni upande wa ng'ambo ya pili, kuelekea upande wa ng'ambo ya pili. Ikawa amefuatilia kupata kipandwa, akawa amekosa kwa hiyo siku iliyokuwa ya ahadi. Basi alichokifanya yeye, akawa kwa kuwa ni ahadi ya ile siku na hajapata ile merkebu au hajapata chombo cha kupanda, akawa amechukua kipande cha ubao, akawa amekitoboa kile kipande cha ubao, na akawa amechukua kile kiasi cha pesa alichokopa 1000 dinar, akawa ameandika na ujumbe wa karatasi kwamba mimi ndo fulani tulikuwa tumewekeana ahadi kwa siku hii ya leo, nimeshindwa kuja huko kutokamana na hali ya bahari au kutokana na hali ya hewa, kwa hiyo nimeshindwa. Kisha akachukua kile kiubao akakifunga vizuri, na kisha akawa amekiweka katika bahari ile, na akawa amesema kwa sababu alikuwa amemweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye shahidi na amemweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mdhamini, basi akawa naye amemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa hakika Mwenyezi Mungu ndio unajua kile ambacho nilichokuwa nimeweka ahadi mpaka yule bwana akawa amenipa. Na yule bwana alipokuwa akiniuliza shahidi yako nani, nikawa nimekutaja wewe ndio utakuwa shahidi yangu, na yule bwana akaridhia kwamba wewe Mwenyezi Mungu ndio shahidi. Na pia vile vile yule bwana alikuwa amenitaka mimi mdhamini, nikawa nimemweleza kwamba wewe Mwenyezi Mungu ndio mdhamini wangu, na yule bwana akawa ameridhia kwamba wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mdhamini wangu.
Na mimi nimejitahidi majuhudi yangu yote haya, nimekuja hapa ili nipate merkebu ili niweze kumpelekea kile alichokuwa amenikabidhi, na imeshindikana. Basi mimi nimekuwa utekelezaji wangu ni huu. Basi kile kiubao alichokiweka pesa na ule ujumbe wake akakitupa kwenye bahari, kisha na yeye akawa ameondoka. Kisha baada ya kuondoka, baadaye yule bwana kule akawa anasubiri ile ahadi yake kwamba siku ya leo ndio siku ya ahadi, akawa anamsubiri pale ng'ambo ya pili kwamba atakuwa labda itatokea merikebu yoyote ambayo itakayokuwa imekuja, basi itakuwa imekuja na yule bwana na ile ahadi ambayo alikuwa tumekubaliana naye, kile kiwango ambacho nilichokuwa nimemkabidhi. Basi huyu bwana wa huku ambaye alikwenda kukopa, baadaye akawa amepata meli baada ya kuwa kile kibao kimeondoka. Hakusema kwamba nilishaweka ile pesa kwenye ubao basi itakuwa imemfikia kwa uwezo wa Mungu, kwa imani yangu. Hapana, bado akawa hajatosheka kwa ile ahadi, akasema lazima na mimi mwenyewe niweze kupanda meli hii inipeleke ng'ambo ya pili kwa yule mtu ambaye alikuwa amenikubalia kunikopesha kiasi hiki cha pesa. Basi baada ya kuwa muda na yule bwana kule amesubiri, akawa amekiona kile kipande cha mbao, na yeye hakujua kama kuna ujumbe wowote, lakini aliweza kukichukua akiwa na maana kitaweza kumsaidia kwa mahitaji yake mengine. Mahitaji yake mengine ni nini? Ni kwamba kile kibao atakifanya kwa familia yake wafanye ni kuni, kwamba watakichoma moto na kitaweza kufanya matumizi mbalimbali kama kupikia na mambo mengine kama hayo. Basi wakati anakichana kwa msumeno kile kiubao ili kipate kuwa vipande vipande, akakutana na mali ile ile kiasi ya 1000 dinari, na akakuta ule ujumbe na akawa amesoma. Alivyosoma akakuta ile maneno kwamba wallahi mimi sikuacha kwani mwenye kujitahidi katika kutafuta merkebu ili nikuletee mali yako, lakini pamoja na hayo nitakapopata tena merkebu kabla basi, yani kabla ya hii niliyoikosa, basi nitakayopata nyingine, basi mimi nitakuja nikuletee kiasi chako kile cha pesa. Basi baada yule bwana kuwa amepata, akapanda ile meli ya pili, maana hakutosheka tuna ule ubao ambao alikuwa ameweka ile pesa, akaona hapana, acha nipeleke tena. Basi alivyofika kule akawa amemuuliza kwamba wewe hukunitumia kitu chochote? Yani na yule kule aliyokopwa naye anataka kujua, kuthibitisha kweli hiki kilichokuja ni kweli alikituma. Ndio akawa amemuuliza, je, hukutuma chochote? Ndio akamwambia hapana, kama nilivyokupa akhbari kwamba mimi sikupata merikebu kabla ya hii niliyoipata ya kuja, na hakika yule bwana aliyokuwa ameona ile pesa iliyokuwa ndani ya ubao na ule ujumbe, akawa amemthibitishia akamwambia, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi amekutekelezea lile deni ambalo ulilokuwa wewe umemweka ni shahidi, lile deni ambalo uliokuwa umemweka wewe ni nani? Ni mdhamini. Kwa hiyo utaona katika kisa kama hiki kinatufundisha nini? Kisa kama hiki kinataka kutufundisha kwamba mambo yetu ambayo tunayokuwa tunayafanya, ikiwa kama tutamtegemezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mambo yetu yatakuwa ni mepesi zaidi. Lakini pia vile vile yaonesha kwamba waweza ukamkopesha mtu kwa kiwango chochote na kwa muda ambao mmekubaliana na bila kuwa na tatizo lolote. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, kwa haya niishie hapa na niwaombee kheri katika mambo yetu kwa ujumla, ya kuwa waaminifu na kadhalika kuwa twamtegemea zaidi Mwenyezi Mungu kwa pande zote. Yule anayekuja kwako kutaka msaada awe anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe unayetaka msaada pia uwe unamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba atatuwekea mambo yetu yatakwenda sawa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.